Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameweka pingamizi la awali katika kesi mbili za kikatiba zilizofunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam zinazohusu namna ya uendeshwaji wa shughuli za kisiasa hapa nchini, yakiwemo maandamano na wasimamizi wa uchaguzi, huku akitaka kesi hiyo itupiliwe mbali. Katika kesi namba 4 ya mwaka huu, upande wa mashtaka ambao ni Francis Garatwa, Baraka Mwago na Alan Mwakatumbula wanawakilishwa na wakili Jebra Kambole ambaye wanapinga vifungu nambari 43, 44 na 46 vya sheria ya jeshi la polisi na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa. Katika kesi namba 6, upande wa mashtaka ni Chacha Wangwe aliyewakilishwa na wakili Fatma Karume ambaye wanapinga wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na manispaa kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya tume ya uchaguzi NEC. Kesi hizo zote zimetajwa katika majopo mawili tofauti ya majaji ambayo yote yanaongozwa na jaji kiongozi Ferdinand Wambali, na katika kesi zote mdaiwa ni mwanasheria mkuu kupitia kwa wakili wa serikali mkuu Alesia Mbuya, ambapo ameeleza mahakama hiyo kuwa imewasilisha mapingamizi ya awali.
Pingamizi ya kwanza wanasema kwamba hizi kesi hazina maana, ni kesi za vexatious, maana hazina maana yoyote, ni kesi zilizokuwa nyepesi sana, sio kesi mahakama ya kuzisikiliza, sio kesi za kuleta mahakamani, ni kesi za kutupwa tu, kwa sababu sio kesi zenye maana.
Ni wakili Fatma Karume.